Ya jana Jumamosi, moja kati ya maghala ya mafuta huko katika eneo la Crimea yalishambuliwa kwa ndege zisizokuwa na rubani ambazo kwa mujibu wa Urusi inasema kwamba ni ndege kutoka katika nchi ya Ukraine. Hata hivyo, maafisa wamedai kwamba ghala hilo liliripuliwa na ni kwa kutumia ndege isiyokuwa ya rubani, ambapo ndege mbili zisizo na rubani zilisababisha moto mkubwa katika kituo cha kuhifadhia mafuta katika bandari ya Crimea ya Sevastopol na kutuma safu kubwa ya moshi mweusi angani kabla ya kuzimwa, gavana wa jiji hilo aliyewekwa rasmi na Moscow alisema Jumamosi. Wataalamu walichunguza tovuti hiyo na ilionekana wazi kuwa ni ndege moja tu isiyo na rubani iliyoweza kufika kwenye hifadhi ya mafuta. Mikhail Razvozhayev alisema kwenye programu ya ujumbe wa Telegram na kuongeza kuwa hakuna mtu aliyejeruhiwa katika moto huo, ripoti ya Reuters ilieleza pia. Hata hivyo, ukiachana na ndege hiyo ambayo ilifanikiwa kushambulia katika ghala hilo la mafuta, ndege nyingine isiyokuwa na rubani ilitumwa kushambulia eneo jingine, lakini ilidunguliwa mapema na Urusi, mabaki yake yakipatikana ufukweni karibu na kituo hicho, Razvozhayev aliongeza. Hata hivyo, Ukraine hadi wakati huu haina makombora masafa marefu ambayo yanaweza kufikia shabaha katika maeneo kama vile Sevastopol, lakini imekuwa ikitengeneza ndege zisizokuwa na rubani kushinda kikwazo hiki. Moscow imeishutumu Kiev kwa kutuma mawimbi ya ndege zisizokuwa na rubani za baharini kushambulia Crimea Peninsula ambayo Urusi iliteka mwaka 2014. Katika taarifa ya kila siku, wafanyakazi wakuu wa jeshi la Ukraine walikiri kurusha ndege zao zisizokuwa na rubani ambazo wanadai kwamba zimerushwa katika maghala mawili na moja ilifanikiwa ambapo nyingine ilidunguliwa mapema na wanajeshi wa Urusi. Hata hivyo, wanasema kwamba ghala mbili za mafuta na vilainishi, mifumo miwili ya ulinzi wa anga, kitengo kimoja cha silaha na shabaha nyingine muhimu ya adui ilishambuliwa, lakini hawakutoa maelezo zaidi. Maafisa wa Ukraine huwa hawadai kuhusika na milipuko katika maeneo ya kijeshi huko Crimea, ingawa wakati mwingine wanasherehekea kwa kutumia lugha ya kudhalilisha. Afisa wa kijasusi wa kijeshi wa Ukraine alisema zaidi ya matanki 10 ya bidhaa za mafuta yenye uwezo wa kubeba takribani tani 40,000 zilikusudiwa kutumwa na meli ya Bahari Nyeusi ya Urusi yaliharibiwa. Shirika la habari la Ukraine RBC limeripoti kwamba afisa huyo alifahamika kwa jina la Andriy Yusov hakusema kuwa Ukraine ilihusika na mlipuko huo katika maoni yaliyoripotiwa na RBC. Badala yake alielezea mlipuko huo kama adhabu ya Mungu kwa mgomo wa Urusi katika mji wa Bakhmut huko Ukraine. Adhabu hii itakuwa ya muda mrefu katika siku za usoni. Ni vyema wakazi wote wa Crimea inayokaliwa kwa muda wasiwe karibu na vituo vya kijeshi na vifaa vinavyotoa huduma kwa jeshi la wavamizi, RBC ilimnukuu Yusov akisema. Amesema Ukraine inaweza kudhibiti maeneo yake yote ya kisheria ikiwa ni pamoja na Crimea. Ni sharti muhimu kwa makubaliano yoyote ya amani. Sergei Aksyonov, mkuu wa Crimea aliyeteuliwa na Urusi, alisema kwenye Telegram kwamba vikosi vya ulinzi wa anga na vita vya kielektroniki siku ya Jumamosi vilidungua ndege mbili zisizokuwa na rubani katika eneo hilo. Ni wazi nchi ya Ukraine baada ya kupata silaha pamoja na ndege zisizokuwa na rubani zimeanza kufanya mashambulizi kuelekea katika maeneo mbalimbali yanayokaliwa na Urusi, mojawapo ni pamoja na eneo hilo la Crimea. Mashambulizi makubwa ya anga yanafanywa na Urusi huko Ukraine katika kipindi hiki cha miezi miwili. Inadaiwa kwamba katika wiki hii watu 25 wameuawa. Marekani mmoja pia anadaiwa kufariki kutokana na mashambulizi ya anga yaliyofanywa na Urusi. Marekani huyo anadaiwa ni moja kati ya majasusi wanaoendelea na mapambano huko nchini Ukraine, hasa katika eneo la Bakhmut ambalo Urusi inalipambania kuhakikisha linakuwa katika mikono yake, ilisema taarifa iliyoelezea juu ya shambulizi la ghala la mafuta huko Crimea baada ya kuonekana kwamba kuna maafisa wa kijasusi kutoka nchini Marekani ambao wanaendelea kutumika katika vita hivyo huko nchini Ukraine. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu, lakini kubwa ni mashambulizi yaliyofanyika huko katika eneo la Crimea nchini Urusi, moja kati ya maeneo ambayo zamani yalikuwa sehemu ya Ukraine lakini sasa ni sehemu za Urusi. Basi usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii.
Upate taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kila kukicha za ndani na za nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi yanayojiri katika kipindi hiki chote ambapo tunakuwa nawe muda wote.